Wasiwasi umegubika katika mji wa Kapenguria na viunga vyake baada ya mti uliofahamika kwa miaka mingi kuwa na historia kuanguka. Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amezuru eneo hilo na kuzungumza na wazee wa jamii ya Wapokot kuhusu maana yake, kwani mti huo umekuwepo hapo kwa zaidi ya karne moja.
Ni mti ambao umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 100 sasa, lakini wazee wa jamii ya Wapokot wanasema ni miaka 600. Sasa wakazi wakifika hapa kushuhudia kuanguka kwake.
Na ni zaidi ya miaka 600 hii mti. Kama wataalamu wangekwako waje wapime wajue ni miaka hizo, kwa sababu hii miti inaonekana ilikuweko hapa kabla Pokot hawajafika. Kabila ilikuwa tatu mbele hapa, Oropom, Sirikwa na Mtia walikuwa bado wanaishi hapa, na wale hunters and gatherers kama Kapkotit na Sengwer ndio walikuweko hapa.
Mti huu ujulikanao kama Simotwo katika jamii ya Wapokot ulipewa jina Mnagei na umetumika sana kufanya matambiko ya jamii ya Wapokot kwa miaka na mikaka.
Ni miti ambaye ni sacred, ni miti ambaye inakubalika katika utamaduni ya Pokot kwamba ni miti ambaye iko baraka, kwa sababu ni miti iko maziwa, iko matunda na kila kitu.
Aidha, wazee wameondelea mbali iwapo inahusiana uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, wakisema kuwa mti huo ulianguka kuelekea mashariki kuashiria baraka, wala si magharibi ambaye ingeashiria mikosi.
Kwa hivyo wale watu wana wasiwasi, wasiwe na wasiwasi yeyote, wakae kama kawaida. Lakini sasa mimi natoa mwito kwa wale community leaders na politicians waweke monument hapa, wajenge ya kuonyesha hapa ndio jina Mnagei ilitokea.
Branch ya hii miti unaona mita yake kutoka hapa mpaka pale ni kubwa sana, lakini vile ilianguka, ilianguka kama imekunjana. Unaona hajazuia watu kupita barabara, hiyo ni amani. Pande ile ingine hajakusa miti ya stima, hiyo ni amani.
Sasa serikali ya kaunti ikisema kuwa itashirikiana wazee kufanya tambiko na kujenga mnara katika eneo hili ili kukumbuka mti huu.
Watu ya hapa kwamba hakuna mtu nakata na panga hapa, hata shoka, hata ingawa amepata ile kuni amekauka, hawezekani mpaka sisi nafanyia kimila.
Na kama tuko tunapanga, tutakaa chini na wazee tufanye jambo fulani ya kuikumbukia.
Kuanguka kwa mti huu hakujazua tu wasiwasi kwa wakazi wa eneo hili, bali pia imekuwa kivutio cha utalii. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.